Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa wafanye kazi, kwa sababu kumekuwa na uzoefu na hapa Iringa imeshatokea kwamba kuna baadhi ya wasichana wanarudishwa wakisha kufunga ndoa, wanarudishwa nyumbani kwa sababu hawajazoea kazi za kawaida za nyumbani. Kwa hiyo basi tunawahitaji vijana wafanye kazi, wafanye kazi. Kuna msichana mmoja alisoma kutoka shule ya msingi, alisoma hizi wanaziita shule za msingi za boarding. Akasoma boarding akamaliza, akaenda sekondari akasoma boarding, akaenda chuo akasoma boarding akamaliza, akaongeza na elimu akasoma hivyo hivyo boarding hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha yake yakawa sio ya ujuzi wa nyumbani. Akaja akaolewa na kijana mmoja ambaye kwa bahati alikuwa amesoma hizo shule za wanaita day, akasoma day. Sasa yule mama alikuwa anafanya kazi pale wanaita mahakama ya kimataifa pale Arusha. Alikuwa na mshahara mkubwa, sio kidogo, kubwa sana. Wameoana, wakaenda kule wanakokuita wanaitaka nini baada ya ndoa? Hiyo mliotaja hiyo hiyo. Wakaenda baada ya ndoa, wakapumzika kule wiki moja. Baada ya wiki hiyo moja wakarudi ili waanze maisha. Na yule mama akawa anamdai mume wako, naomba unitafutie msichana wa kazi, naomba unitafutie msichana wa kazi. Na wenyewe siku hizi hawako. Basi wamerudi nyumbani, mume akaona apitie mahali fulani wanauza kuku, akampenda kuku mmoja jogoo, akamleta nyumbani. Alipoleta nyumbani jikoni ambako yule mke wake yupo, yule mke akaanza kuogopa, maana hajawahi kushika kuku, hajawahi kuchinja kuku, kushika hivi kuku hawezi. Mama ameolewa, ni msomi mzuri, lakini hawezi kuchinja kuku. Mnadhani hayo maisha yako sawa sawa? Na hata kama msipoitikia, mimi nasema hayako sawa. Bahati nzuri yule bwana kwa vile alikulia kwenye maisha hayo, akasema ngoja nikufundishe namna ya kuchinja kuku. Akamwelekeza namna ya kuchinja, akamzoeza, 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 baadaye akawa amezoea kwanza kuchinja kuku. Lakini pia tumepata vijana wa kiume ambao ameoa mke, baada ya kuoa mke, mke wake ameugua, anaumwa. Baba hawezi kufagia chumba, hawezi kupiga deki, hawezi kufua, mpaka akamuite shangazi, sijui binamu, sijui mjomba, sijui nani, aje asaidie kudeki. Anadeki mpaka chumbani. Huo ni ugonjwa na ulemavu wa hali ya juu. Ni lazima tuwazoeze watoto wafanye kazi za kawaida nyumbani. Mvulana afagie, mvulana aoshe vyombo, azoee. Siku mwenzi wake atakapokuwa ameugua aone ni kazi ya kawaida, afanye mwenyewe. Tumeelewana? Naona mnaitikia kwa tabu. Narudia, tuwazoeze watoto kufanya kazi za nyumbani za kawaida, na watoto wazoee na kazi zako wewe mzazi unazopatia kipato. Kama unafuga mifugo, wazoeze waende kwenye zizi, waende wakalishe. Kama kusafisha zizi wakasafishe. Usiwaache ukasema hawa hawajaelewa haya mambo. Wataelewa watakapofanya kazi. Wazoezi, kwa sababu huko mbele maisha yanawadai wao, hayadai mtu mwingine.